Jana kuna tuzo ziko Nigeria zimemdefine Harmonize, kaingia kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, inaitwa The Headies Award. Harmonize yuko kwenye kipengele cha the best East African Artist, umeelewa eh? Na moja ya kitu ambacho mimi kinanifurahisha ni namna Konde Gang sasa hivi wanavyofanya kazi. Mimi nilitoka majuzi hapa wakati Harmonize anaahirisha album na show. Mimi ndio nilikuwa mtu pekee ambao nilimponda sana Harmonize. Nilimwambia ukweli, sio kumponda, bali nilimchallenge ukweli. Kitu cha ukweli ukichallengiwa lazima uone mabadiliko. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye ana challenge kwa kumchukia Harmonize. Mimi siwezi kumchukia Harmonize. Nimchukie Harmonize for what? Yaani nimchukie Harmonize nafaidika na nini au napata hasara gani? But sisi tumekuja kuzungumza ukweli na tunakuja kuhakikisha wasanii wanafuata kitu kinaitwa professionalism. Ni jambo la msingi sana ambalo linaonyesha ukubwa wako. Harmonize alikuwa anatoa matangazo akiamka tu, hata kama akiwa kitandani, yuko gym anatoa tangazo. Kwambia Harmonize, no, hiyo sio njia ya kufanya kwa msanii level ya Harmonize na lebo ya Konde Gang, level ya lebo ya Konde Gang. Haiwezekani msanii anaamka tu anaenda gym anatoa tangazo, wewe nimeahirisha show. Mpaka next time nikiamua nitatangaza. How? Msanii mkubwa kama Harmonize, msanii na lebo kama Konde Gang na msanii kama Harmonize, standard yao ya kutoa taarifa ni kurelease press release, kutoa press release, simple. Na mimi nimependa kiukweli Harmonize alivyobadilika na lebo yake, na sasa hivi ni mwendo wa press release tu, press release. Na baada ya Harmonize kuingia kwenye tuzo, wakatoa press release, wakaandika, naisoma hii: Konde Gang inajivunia kutangaza uteuzi wa Harmonize katika kipengele cha the best East Africa Artist kwenye the 18 Headies Award, the inaitwa 18 Headies Awards. Tunafurahi kushirikisha hatua hii kubwa na mashabiki wetu, washirika na wadau wote katika Tanzania, kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote. Uteuzi huu ni utambulizi wa mchango wa juhudi endelevu na Harmonize, amini za Harmonize katika muziki wa Afrika pamoja na dhamira yake ya kuendelea kuipeleka muziki wa Tanzania kuvuka mipaka. Niishie tu hapo. Lakini Harmonize ameingia kwenye kipengele cha Best East African Artist, na kwenye hiki kipengele yupo Abby Chams kwa wasanii wa kike, alafu mwingine pia yupo Bien kutoka Kenya. Abby Chams anatoka Tanzania, Bien Kenya, Bruce Melodie anatoka Rwanda, Harmonize Tanzania, Joshua Baraka anatoka Uganda. Hicho ndio kipengele cha the 18 Headies Awards ambazo ziko nchini Nigeria, na Harmonize ameingia kwenye hiki kipengele. Ameingia wakati mzuri sana. Anaingia na kesho kutwa anatoa album ya 31. Manake inaweza kaja kuwa advantage kwa Harmonize kushinda, kwa sababu hiyo album ni ya moto na nitaizungumza baadaye. So nimpongeze sana Harmonize kuingia kwenye kipengele cha msanii bora wa Afrika Mashariki. Hizi tuzo, mtu mwingine anaweza kalalamika Harmonize kaingia kwa sababu gani bwana, kuna wasanii wamefanya vizuri bla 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 bla. Tuzo zina vitu viwili. Kuna vitu ambao wao wanaangalia kwenye tuzo. Ndio maana kuna tuzo nyingi duniani huwa zinaangalia activities, licha sio muziki tu. Wanaangalia pia unafanya activities gani kwenye jamii. Sisemi kwamba Harmonize anafanya activities, bali nasema kila tuzo zina vigezo vyake. Hii nitaielezea kwenye nani narrative mbili. Ya kwanza, tuzo wao wanaangalia kwa nini wanataka kumleta msanii fulani kwenye tuzo zao, vigezo gani wanaviangalia, na tuzo nyingi huwa hawaweki vigezo hadharani. Hilo la kwanza. Ya pili, tuzo nyingi huwa zinahitaji wasanii wa submit nyimbo zao, kazi zao. Fanya sublimation. Kusubmit nyimbo na vitu vyako itawarahisisha wao kukuweka kwenye kitengo gani. Huenda labda wasanii waliambiwa wasubmit, wasanii wengi wakapuuzia maybe. Lakini tukiachana na hayo yote mawili, unahisi Harmonize hadeserve kuingia kwenye kipengele cha msanii bora wa Afrika Mashariki? Wewe unahisi hadeserve?
Kafanya mziki mkubwa, kashirikishwa. Yaani inawezekana kwa mwaka 2026 msanii aliyeshirikishwa zaidi kwa Tanzania inawezekana kawa Harmonize. Inawezekana kawa Harmonize. Kakaa kwenye makolabo mengi ya Alikiba pale, Mbosso, si Marioo, si nani nani. Kakaa kwenye kolabo nyingi sana. Inawezekana kawa yeye. So manake hizo pia zina push kuonekana Harmonize yuko active sana. Umeelewa? So kuna sababu nyingi na mimi naona ana deserve. Msanii yoyote ambaye angechaguliwa, mimi kwangu angekuwa na deserve as long as anatoka Tanzania. Angechaguliwa Harmonize, Marioo, Mbosso, Alikiba, Diamond, Juma Jux, Rayvanny, Nandy, Zuchu, kwangu wote walikuwa wana deserve hao. Yoyote ana deserve kukaa kwenye hicho kipengele. Abby Chams yupo. Why Abby Chams yupo? Ndio maana nikwambia kila tuzo zina sababu ambazo wao vigezo wanaoviangalia wao kwa nini msanii fulani yuko. Mimi nikiangalia kwa haraka haraka hii tuzo hii inaweza ikaenda kwa Baraka Joshua au BN. Kiukweli, yaani mtu kama Baraka Joshua ana nguvu sana nje. Na sizungumzia ambao wako kwenye hii category. Yaani kabisa hii anaweza akachukua Baraka Joshua. BN ngoma ya finali imempeleka mbali sana. Imempa shows nyingi, imekutanisha na watu wengi, thamani yake imekuwa kubwa, heshima yake imekuwa kubwa kupitia wimbo wa finali moja. So anaweza akawa BN au Baraka Joshua, lakini mimi I wish ashinde msanii kutoka Tanzania, aidha Abby Chams au Harmonize aweze kushinda tuzo hii. All the best Harmonize, all the best Abby Chams kwenye tuzo hii.